Kwa majina naitwa Laban Omusundi, mimi ni mkaji wa Nakuru, a human rights activist, na leo hii nimetoka katika County Assembly ya Nakuru kupatiana petition kuhusu mambo ya management and protecting all public cemetery in Nakuru County. Katika petition yangu ambayo nimepeleka katika County Assembly ni kwamba imetokana na zile mambo ambayo tumeona katika mainstream media, ni kwamba makaburi ambazo ziko kule South Cemetery, wale wafu ambao wale makaburi ambazo zimeweza kufufuliwa na wale wafu ambao wako katika hizo makaburi wote wamefufuliwa na zile mifupa zimewekwa katika magunia, na inasemekana kwamba kuna soko hizo magunia, hizo mabones ama wale wafu zile skeletons, kuna soko mahali ambapo watu wanapeleka. Na hilo jambo ambalo nilipoiona katika mainstream media, ukweli ni kwamba nilihuzunika sana. I was so much disturbed kusikia ya kwamba wale the loved ones ambazo tumezika katika makaburi zetu wanafufuliwa, ili hali ya kwamba tuko na county government ambayo inakuwa sustained by taxpayers money to protect zile makaburi, to protect wale wafu ambao tumezika katika zile makaburi. Na hilo jambo liliweza kunihuzunisha sana. Na katika hali ya petition yangu nimesema kwamba ninataka kwamba zile makaburi ambazo ziko kule chini ziweze kupatiwa maximum security. Na katika hii petition ambayo nimepeleka leo katika assembly, nataka ya kwamba zile allegations ya kwamba mifupa za watu ambazo zimefufuliwa pandile, kuweze kukuwa na investigations, tuweze kujua ni watu gani hao ambao wanaofufua zile wafu. Namba ya pili ni watu gani hao ambao wanaofufua. Jambo la pili ni kwamba mahali ambapo ni wapi ambapo wanapopeleka zile mifupa za wafu. Kama kuna soko ambao wanayopeleka, tuweze kuambiwa ni kwamba wanapeleka soko gani. Na jambo la pili ambayo katika petition yangu kwamba nataka kuhakikisha kwamba County Assembly imecompel the executive ku make sure kwamba all public cemeteries across Nakuru County zimeweza kukuwa protected, na kwamba makaburi isiwache tu namna hivyo wazi, tuweze kukuwa na mechanism kuweza kuprotect wale wafu ambao tumezika katika hizo makaburi. Jambo lingine ambalo katika petition yangu ambayo nataka katika County Assembly iweze ku make sure kwamba tukiangalia katika North Cemetery imejaa, South Cemetery tunaambiwa imejaa kulingana na notice ambayo ilipatiwa na county government and signed communication from county executive. Hatujui kama ni ya ukweli ama ni uongo, but now the issue is here, walifunga, hakuna mahali ambapo wametuonyesha, they have not given alternative. Ile alternative ambayo wamepatiana ni kwamba mtu akikufiwa hii town ni kwamba abebe maiti yake apeleke all the way mpaka Gilgil ama Naivasha ama apeleke Njoro, Molo. Wale watu ambao ni maskini hawawezi kutransport maiti zao kupeleka katika hizo makaburi ambazo ziko mbali. Na county government, nataka county government iweze kuhakikisha kwamba inapatiana alternative. And the long term alternative ambayo katika makaburi zetu ambazo zimejaa ni kuhakikisha kwamba walinunua land ya cemetery. Na katika last regime tuliambia kwamba county government ilitenga katika budget, I think ya 2019, kama si 2019, 2020, county government ilitenga around 40 million, if not 40, 50 million. Hiyo pesa hatujui mahali ilienda, na ilisemekana kwamba wananunua shamba hapa kwa Delemea. Kufikia sasa hivi hatujui hiyo pesa ilienda wapi, na tunataka ya kwamba waweze kuinvestigate hiyo pesa ilienda wapi, iweze kuserve the intended purpose ya kununua cemetery. Hatuwezi kuwa tunazika watu juu wengine, ili hali ya kwamba kuna pesa ambayo ilitolewa, ilitengwa. That's public money meant to serve our interest, na kwamba tuweze kutafuta mahali pa kuzika wale wafu mahali ambapo pako na heshima. Jambo lingine ambalo nataka County Assembly iweze kutengeneza, kuhakikisha kwamba wana create sheria ambayo inaweza kutengeneza ile kitu tunaitwa private cemetery. Sasa hivi katika ukizunguka katika kaunti zote ni kwamba katika kaunti zote utarealize kwamba kuna kile kitu inaitwa private mortuaries. Mimi mtu binafsi naweza tengeneza my private mortuary.
Na kwa wale watu ambao wako na land waweze kuruhusiwa kuweza kutengeneza zile vitu tunaita private cemetery, ili mtu akitaka kupeleka mtu wake katika private cemetery anaweza peleka huko na azike mahali ambapo mtu wake hawezi kukuwa disturbed, jinsi ambavyo tunapoona pale katika South Cemetery. Now, jambo lingine ambalo nataka County Assembly waweze kumake kuhakikisha kwamba ukiangalia pale North Cemetery ni mahali ambapo pamekaa bushi bushi, hapana mwelekeo, hakuna kufyeka, hakuna kutengeneza, yani pamekaa tu hivyo kihora. Nataka kuhakikisha kwamba County Assembly iweze kucompel the executive ni kwamba watengeneze hiyo North Cemetery iweze kukua a recreation site. Ni kwamba ikitengenezwa hapo mahali watu wanapongojea kwenda kuona wale wagonjwa pale medical ama PGH, ni kwamba wanaweza kustarehe hapo mahali. Sasa hivi ukiangalia recreation center ni Nyayo Garden ambayo tu mahali ambapo katika pande nyingine ile ambayo ni Nyayo Garden, ile ambayo ni inaitwaje, ile ambayo iko pale kwa stage already is a marketplace. Wametengeneza kiosk, wameweka kila mahali, imekuwa kiosk. Mahali kama hapo is no longer a recreation. Na kama wanaweza kukua creative enough, watengeneze hapo mahali hiyo cemetery ambayo iko pale North Cemetery ikiwa a recreation, inaweza create revenue ya county, inaweza create employment kwa hii county. It's only that the duty bearers wakitake the appropriate necessary measures and become creative, wanaweza initiate such a kind of ideas na zikuwe profitable to the public and to the county. Ukiangalia katika nchi zingine ni kwamba hii maneno inaendelea. Kaburi si mahali ambapo unakaa tu hivi, inakaa ni mahali ambapo pako hora hora namna hivyo. Ni mahali ambapo panastahili patengenezwa pazuri. Mimi nikiwa na mpenzi wangu ama mke wangu, mimi nikiwa na watoto wangu ama na rafiki yangu, tunaweza enda pale tukae tupige story ama na marafiki yangu tuchape deals na tuweze ama tuka execute our good plans. Na jambo kama hilo nataka kwamba county assembly iweze kucompel the executive to make sure kwamba hilo jambo limeweza kutengeneza. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuappeal to the county executive ambayo inaongozwa na Governor Susan Kihika. Ukweli ni kwamba ukiangalia makaburi mahali ambapo wamepatiana alternative kule kwingine, hizo makaburi ni kama zinajaa. We must think in terms of long term. We have to invest. We have to think in terms of another 50 years. Tusifikirie mambo ya short term. Na tunapofikiria mambo ya long term, tuweze kuweka kwamba structures ambazo zita sustain ya kwamba katika hali na makaburi mahali ambapo tunanunua, ya kwamba tuweze kutengeneza an ideas initiative ambazo zinaweza sustain makaburi zetu for another 50 years, another 100 years, because death is inevitable. Na population inapo increase ni kwamba mashamba inakuwa, wale watu ambao wangezika kwa maboma zao, the space is no longer there, and hata kulingana na sheria it's not allowed, it's unhealthy. So if they can expand their thinking in terms of looking another 50 years to come, wa create cemetery, and katika zile nchi za ng'ambo there's a way that wafu wanapumzishwa katika mahali ambapo ni pazuri in an economical way, kulingana na ardhi ambapo jinsi ambavyo inapopungua ni kwamba wanakuwa creative enough kutengeneza and become much more innovative kuhakikisha kwamba watu wanapokufa wanalazwa mahali ambapo ni pazuri. The good thing ni kwamba leo hii nilipo present hii petition niliweza kuongea na deputy clerk one on one na kaita the legal officer, na the good thing ni kwamba immediately this matter, this petition will be presented before the plenary tomorrow, simply because assembly inaenda kwa recess, so that the committee of health ama the relevant committee can take up this initiative and do and act appropriately, timely, kulingana na jinsi ambavyo maombi ambavyo nimeomba katika petition yangu. And that is the main objective ambapo nimepatiana petition yangu, and I believe the resolution of the assembly na executive what act upon it to make sure kwamba all the deaths, wale watu ambao wamekufa wamekuwa protected appropriately, na tusipate ile aibu ambayo tunaona katika mainstream media na social media ambapo wafu wanafufuliwa mifupa zao zinapelekwa kwa soko ni jambo ambalo ni la aibu na ni jambo ambalo county government inastahili kuhakikisha kwamba jambo kama hilo halirudiwi tena katika enzi ambayo tunayoishi. Okay, this is the petition that I've presented before Nakuru County Assembly, and the subject matter is management of public cemetery. And in my introduction, I've stated clearly that under the strengths of the County Government Act 2012, Section 15, I, the petitioner, a resident of Nakuru County, a public interest litigant, shadow governor of Nakuru County, with intent to be Nakuru Senator of 2027, henceforth, hereby draw your attention to the following fronts. That the revelation of the mainstream media, social media, of the allocation of buried individual being exhumed in the public cemetery and their bones being harvested is extremely unbecoming. Number two, that there are allegations that these human bones are being sold to a known market. Number three, that this public cemetery where our loved dead ones have rested seems not to be guarded. That the undersigned communication that seems to be originating from the executive of the county closing South Cemetery has left the public to travel far to bury their respective ones in view of the alternative given by the county. That it is not that it won't bear any fruits for me to make any efforts to the executive to address this matter, for it has a habit of not responding to the issues that they are being invited to address. Therefore, this matter should not be declined to be admitted in the assembly based on that ground that there is no other effort that I've done. That the matter is not pending in any court between the parties herein. Therefore, I seek the following reliefs. A, to investigate the allegation of how, why, and who is destroying the graves of South Cemetery by exhuming bodies, harvesting the bodies of the dead individuals, and furthermore, if indeed there is a market for these human bones and which market it is. B, to create measures of protecting all public cemeteries in Nakuru County to deter such unbecoming nuisance activities of buried individuals being exhumed unlawfully. C, to buy new land for purposes of cemeteries across Nakuru County, because death is inevitable to all of us. D, to create laws to allow private cemetery by individuals as it is done by private mortuaries across all counties. To make this public cemetery like North Cemetery become recreation centers, for it to be a great source of revenue for the county, as well as creating employment if the duty bearers can think creatively. The last one, this matter should be attended to as a matter of urgency, and the assembly is on a, and if the assembly is on a recess, then it should be recalled to address this matter, for there will be irreversible damages if not addressed urgently, and simply because it is a matter of county importance. Any other reliefs that deems fit in addressing this matter appropriately and timely. Looking forward for your timely response appropriately. Yours, the serial petitioner, Laban Omusundi. Okay, now that I've delivered this petition to the County Assembly, and the clerk has assured me that he's processing the petition today for to make it to be on order paper tomorrow. I'm expecting the Speaker of the Assembly, after presenting it before, reading it before the Assembly, to be committed to the committee, to the relevant committee, if it is health or a joint committee, and joint committee of the health and land, and And thereafter, I'm expecting to be summoned before the relevant committees so that I can make my submissions, and thereby the committee will do their own research across what is happening in all public cemeteries, and they will make the recommendation for it to be adopted by the assembly. And I expect that simply because this is a matter of public interest and is a matter of that should be handled urgently, I expect the assembly to be recalled from recess and to debate the matter so that it can adopt the recommendation that will come out of this petition after assessing the way things are on the ground.